Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nikukaribishe sasa kwa ajili ya kusikiliza na kunitazama. Bwana Yesu asifiwe. Hapa niko mbele yenu watumishi wa Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Hebu tuombe kwanza. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulinua jina lako. Sante kwa ajili ya watumishi wako na neema ambayo umewajalia. Ninaamini ya kwamba uliwabariki na ndio maana Jehova walitubariki na sisi tukaweza kupeleka injili huko Tabora. Jina lako Bwana liinuliwe na kutukuzwa. Lakini asante sasa niko mbele zako Jehova Shama. Asante kwa sababu maneno nitakayoyazungumza utakuwa ni wewe umesema, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Nikukaribishe sasa kwa ajili ya na kushukuru wewe mtumishi wa Mungu ambaye umekuwa ukitufuatilia, ukitutazama, lakini wewe ambaye umekuwa sababu ya kutufanya ndani ya wiki tatu tukiwa nje ya Dodoma, ndani ya wiki tatu tukiwa nje ya Dodoma, tulikuwa tukihubiri huko mkoa wa Tabora. Misheni hii niseme kwamba Bwana Yesu amekuwa pamoja na sisi. Nimeshuhudia mambo mengi ambayo yameendelea kutendeka, nimeshuhudia mambo mengi. Kwanza kabisa kwenye eneo la kwanza, kitu ambacho kimenishangaza sana, kijiji cha kwanza kule Sasu, tumekutana na mambo mengi sana, na hasa hili siwezi kuacha kulisema. Mtu mmoja ambaye amebeba mimba ndani ya karibia miaka miwili sasa, kwa sababu matarajio ya kujifungua alitakiwa ajifungue mwaka jana mwezi wa 11. Madaktari wakasema kwamba inawezekana labda mwezi wa 12 ndo atajifungua, ikapita. Maana yake mwezi wa 12 mimba ilikuwa inatimiza miezi 11. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka hivi tumeenda tumekuta hamna dalili yoyote ya kujifungua, na hospitali za pale wameshindwa, wakamwambia kwamba aende hospitali ya rufaa, lakini hakufanikiwa sawasawa na mazingira. Kwanza cha jambo la kushangaza ni mtoto wa mganga wa familia ya kiganga. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto wa mganga, kwa hiyo alikuwa anatoroka kuja kwenye mkutano. Na bahati nzuri nikaja nikazungumza naye na nikamuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama wa watu amechoka kabisa, amechoka kabisa kukaa na hiyo mimba. Lakini Mungu ni mwaminifu. Baada ya hapo sisi tuliondoka tukaelekea kona nne ya tumekutana na changamoto nyingi ambazo hatukuwa tumezitarajia. Lakini jambo la kwanza ambalo nimejifunza au limeenda ikawa kwangu ni kama ni geni, bajeti tuliyokuwa tumepiga haikuwezekana. Yaani naweza nikasema bajeti tuliyokuwa tumepiga mikutano yote au vijiji vyote vitatu, ile pesa iliishia kijiji cha kwanza. Ni kwa nini iliishia kijiji cha kwanza? Nimekutana na mazingira ya kwamba watu wametoka huko mbali, wamekuja watu kama 50 wametoka huko mbali, wamekuja kwenye mkutano, alafu hawana chakula, wanategemea hicho chakula mtakachopika ndo wali. Hilo ndo changamoto ambayo nimekutana nayo kwenye mkutano wa kwanza. Lakini nimshukuru Mungu, mkutano wa pili ulienda vizuri kwa sababu nilijaribu pia kujaribu kuwaeleza wale waliotupokea na mambo mengine mengine mengi. Mungu ni mwaminifu. Lakini niseme tu kwamba Mungu amejitwalia utukufu. Kwa mfano kona nne, Sasu haikuwa sana, watu wa kuokoka walikuwa ni wachache. Lakini kona nne ulikuwa ukiita watu wa kuokoka, siku ya kwanza walikuwa ni watu kama 70 tuliweza kuwahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya pili wakahesabu wakachoka, imefikia sijui 100 na ngapi, watu bado wengi na wanaendelea kuja. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba lile eneo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu Yesu amejitwalia utukufu. Watu ni wengi sana ambao wameokoka. Kashishi pia vile vile watu wengi sana ambao wameokoka. Wameokoka watu wengi. Naweza nikasema watu kuanzia labda 400 na kuendelea. Hilo tu ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya uaminifu wake, lakini nimeshuhudia watu wameponywa. Nimeshuhudia watu wameponywa. Sema hatukuweza kupata nafasi pia ya watu kushuhudia, lakini watu wengi sana ambao wameponywa. Na nilichogundua kwamba maeneo yale Injili hata kama kuna makanisa, ni makanisa ambao hayafundishi kwa upana kuweza kuwasaidia watu. Watu wanaingia kanisani na wanatoka na matatizo yao. Na kitu ambacho kimenishangaza zaidi, mtu anaweza akawa anaimba kwaya lakini hamjui kabisa Mungu. Yaani ni kama vile mtu anaenda tu kwenye ngoma za kienyeji, ni kama vile. Kwa sababu gani? Nimekuja kugundua kwamba watu walikuwa wanatubu wengi, wengi wao ni wale ambao wamo makanisani, lakini wanasema kwamba hii injili sisi hatujawahi kuipata, na huu kweli ambao umejaribu Esther kutufumbua macho na kugundua kumbe Yesu ni mpana kiasi hicho, hatukuwa tumewahi kupata. Kwa hiyo nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo kwa wewe mtumishi wa Mungu nikwambie tu kwamba umehusika kutufanya sisi tuishi kule, kutufanya sisi tuhubiri, kutufanya sisi tule, kutufanya sisi tuoge, kutufanya sisi tufanye mambo yote. Mungu hata kuwabakiza kama ulivyo, lazima Mungu atakubariki, atakubariki. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba pesa yako uliyoituma imekomboa nafsi za watu wengi, roho za watu wengi zilizokuwa zimepotea sasa zimemrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikutamkie tu kwamba wewe mtumishi wa Mungu ambaye umehusika kwa namna moja au nyingine, Mungu akubariki sana na akuongezee, hautapungukiwa kamwe. Na hilo ndo ombi langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nikuambie tu kitu kingine kwa wale watu wote ambao wamehusika kupeleka injili mbele. Kuna kikundi maalum ambacho kinaombea hao watu wasibaki kama walivyo. Kuna watu wengine inawezekana ulitoa sadaka yako ukitaka Mungu akuguse mahali fulani, na lazima utapokea mabadiliko ndani ya huu mwezi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto zingine ambazo tumekutana nazo ni kwamba watumishi wa Mungu ambao nimeenda nao kule, wengi wao hawajawahi kuishi kijijini. Kwa hiyo tumekutana na mazingira magumu. Kwa mfano, watu walikuwa wanalala kwenye turubai. Turubai linatandikwa na turubai ambalo tulifanikiwa kubeba maturubai mawili. Tulipofika kule moja liligeuka sasa kama ndo kitanda. Tulitandika. Tulipotandika chini watu walilala, na hasa kwenye kijiji cha kwanza. Lakini nimshukuru Mungu, vijiji vingine walijaribu kutusaidia tukapata hata kigodoro tukaweza kulala. Hiyo ndo changamoto. Lakini changamoto nyingine utaona huko kwenye huu utakutana na picha mbalimbali, watumishi wa Mungu, vijana, watoto wa kiume wanaenda kuchota maji mbali na wanajitwisha kichwani. Utaona kitu cha ajabu. Wanajitwisha kichwani na hawajawahi kuishi hayo maisha. Ndio naona kwamba Mungu huwa akiandaa kazi yake ananyanyua na watu wa kuibeba hiyo kazi. Wewe mtumishi wa Mungu ulitoa pesa, lakini kuna watu wametoa jasho. Mfano watendakazi niliokuwa nao wametoa jasho hasa. Tumefika huko mahali fulani hakuna miti, vijana wamechukua wameenda polini kukata miti mapolini na wengine hawajawahi kulima, hawajawahi kukata miti, lakini utaona kule wanakata tena kwa furaha. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Lakini misheni yetu hii wapendwa inaendelea, na tumerudi kidogo nyumbani, tunapumzika kidogo, lakini kuanzia tarehe 7 tena tutakuwa na safari ya kuelekea huko huko Tabora, wilaya ya Uyui. Tutakuwa kule, tutakuwa na vijiji kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri ya neema Mungu atakayowajalia nyinyi kutuwezesha kwenda tena kule. Lakini nikuombe tu kwanza kwamba mlango uko wazi kuanzia sasa, unaweza tu ukatuma pesa yako kwa ajili ya maandalizi ya hiyo tarehe 7. Tunatakiwa kuondoka hapa tarehe 7 kuelekea huko huko Tabora, kijiji kimoja hapo wilaya ya Uyui. Ni mpakani mwa Singida huku, tutakuwa huko. Huko tulikokuwa ilikuwa ni wilaya ya Urambo, karibu mpakani mwa Kaliua, tulikuwa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na nafikiri kwamba itakuwa ni mwisho wa hii misheni kwa mkoa wa Tabora, na baada ya kutoka kule tutakuwa tena na mkoa mwingine, kwa sababu Bwana ameniambia sasa natakiwa nizunguke vijijini nihubiri, na mimi nimekuwa mwaminifu ya na wewe mtumishi wa Mungu uwe mwaminifu kwa ajili ya kuniwezesha niende nikawapelekee watu injili. Ni uinjilisti. Bwana ameniambia nipeleke uinjilisti nikawaeleze watu ukweli huko vijijini. Kuna watu injili haijafika. Na wewe unayefuatilia nafikiri umeona tu wewe mwenyewe namna watu walivyo na mwitikio. Ni wachache kwa namna ya kijijini ni sawa, lakini wana mwitikio na unaona neno la Mungu wanalipokea, na nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana, akubariki sana kwa ajili ya hilo. Mungu akubariki sana. Basi mimi natamani kwamba sasa nikuombee mtumishi wa Mungu, nikuombee. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kulinua. Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye alikuwa akitazama na kusikiliza. Ninaomba umbariki, muongezee mara elfu zaidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu amekuwa mshiriki pamoja na sisi. Lakini acha nimbariki mtu huyu ambaye amekuwa mwinjilisti kama sisi, ambaye alikuwa akisambaza ujumbe huu na wengine uweze kuwafikia. Kwa jina la Yesu Kristo, mbariki, muongezee mara elfu. Lakini acha Jehova Shalom kwa yule ambaye alitoa mkono wake. Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Mungu, ninaomba upanue mipaka yake, muongezee mara elfu zaidi. Chochote anachokitaka kwako akipate kwa jina la Yesu Kristo. Ndivyo ninavyotangaza. Lakini sasa Jehova Shalom, ninakusihi na ninaomba milango iwe wazi daima kwa ajili yao. Wabarikiwe wakati wa mchana na wakati wa usiku. Waongezee kwa jina la Yesu. Wengine wanataka watoto, wape watoto. Wengine wanahitaji ndoa, wape ndoa yenye amani. Wengine wanahitaji Jehova Shalom biashara, wafanikishe. Biblia inasema wewe ndio utupae nguvu ya kupata faida, wape faida kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wanataka kazi, wape kazi. Wengine wanahitaji elimu, wape elimu kwa jina la Yesu. Sawa sawa na uhitaji wako upokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Jehova kwa sababu umetenda. Naam Mungu, huwa unanisikia ninapoomba. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, asante.